Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 18 ya mwaka wa Kanisa. Leo kanisa linasherehekea kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo leo tuombe neema ya kuishi vizuri Ukristo wetu ili nasi mwisho wa siku tung'are nyuso zetu mbinguni. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 13 hadi ya 14. Na somo letu la pili, waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Danieli linaelezea utukufu aliouona Danieli mbinguni katika maono. Kitabu cha Danieli kiliandikwa miaka ya 165 kabla ya Kristo, na mwandishi aliandika kuwatia moyo watu wake ambao walikuwa wakiteswa na mfalme Antiochus, ambaye alitaka Wayahudi wafuate utamaduni wa Kigiriki. Hivyo Danieli anawatia moyo kwamba ameona mbinguni mzee wa siku akiwa katika utukufu, aliyekaa katika kiti cha enzi, kiti cha hukumu. Mzee wa siku huyo ni Mungu mwenyewe ambaye atawahukumu watawala dhalimu wanaowatesa watu wake. Pia Danieli katika maono alimuona mtu aliye mfano wa wanadamu, akamkaribia mzee wa siku na kupewa mamlaka na ufalme na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie, na mamlaka yake ni ya milele. Mtu huyo aliye mfano wa wanadamu na aliyepewa mamlaka yote ni Yesu, ambaye anakuja kukomesha manyanyaso yote na kutuletea utukufu wa Mungu duniani. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tumesikia Yesu anamtoa Petro, Yohane na Yakobo na kwenda nao mlimani ili kuomba. Akiwa katika kuomba, uso na mavazi yake yanang'aa. Musa na Eliya wanajitokeza katika utukufu na kuongea naye juu ya mateso na kifo chake. Petro na wenzake wanaposhuhudia hayo, wanatamani kubaki kule kule na kujenga vibanda vitatu. Wakiwa katika mshangao huo, sauti ikasikika kutoka katika wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tukio hili lilitokea kabla ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Petro anashuhudia na kuthibitisha kuwa alishuhudia utukufu wa Yesu mlimani Tabori na alisikia sauti kutoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Katika somo la Injili tulilosikia, Yesu alimchukua Petro, Yakobo na Yohane. Hivyo anachokishuhudia Petro katika somo la pili ni cha kweli, kwani alikuwepo Yesu alipong'aa na wakashuhudia sauti ya Mungu ikitangaza. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho mawili. Kwanza, kwa nini Yesu aliwatoa Petro, Yakobo na Yohane? Pili, sababu za Yesu kung'aa uso na mavazi yake. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni kwa nini Yesu alipandisha mlimani kusali, aliwatoa Petro, Yakobo na Yohane. Tunajiuliza maswali. Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12. Kwa nini aliwatoa watatu kati yao na wengine akawaacha? Je, Yesu alikuwa hawapendi?
Ndugu wapendwa, sababu kubwa ya Yesu kuwatoa Petro, Yakobo na Yohane ili kuwaimarisha zaidi katika imani, mapendo na matumaini. Yesu wakati anageuka sura mbele ya wanafunzi wake watatu, ilikuwa yamebaki majuma machache ili aingie katika mateso, kifo na ufufuko wake. Hivyo Yesu aliamua kuwachukua hao wanafunzi watatu ili kuwaimarisha zaidi kutokana na majukumu makubwa yaliyokuwa yanawakabili baadaye. Mtume wa kwanza aliyemchukua Yesu ni Petro. Yesu alimchukua Petro kwa sababu alikuwa anamwandaa kumkabidhi kanisa. Hivyo alipaswa kuwa na imani, mapendo na matumaini thabiti ili aweze kuliongoza vyema kanisa na kuwaongoza wenzake. Petro asingeweza kuliongoza kanisa na kuwaongoza wenzake kama asingekuwa na imani, mapendo na matumaini thabiti kwa Kristo, kama angalikuwa hajaimarishwa na Kristo. Yesu alijua Petro katika kuliongoza kanisa na wenzake atakutana na magumu na changamoto nyingi. Hivyo aliamua kumuimarisha ili atakapompata hayo magumu aweze kustahimili yote. Na kweli Petro alikutana na changamoto nyingi katika kuliongoza kanisa. Kuna wakati alikamatwa na kufungwa gerezani, lakini hakutetereka, ni kwa sababu Yesu alimuimarisha. Yesu alimwandaa Petro kuwa kiongozi hodari. Tujiulize, je, sisi viongozi wetu wa kidini na kisiasa, je, wanaandaliwa vya kutosha ili wawe imara katika kuwaongoza watu waliokabidhiwa? Kiongozi asipoandaliwa na kuimarishwa vizuri, wakati wa taabu atatusaliti, wala hatakuwa mwajibikaji. Atajali zaidi maslahi yake binafsi. Petro kwa kuwa aliimarishwa na Kristo mwenyewe, alikuwa hodari. Wakati wa taabu ndiye alikuwa msemaji mkuu kwa niaba ya wenzake. Ndugu wapendwa, nasi katika sakramenti ya kipaimara tumeimarishwa kiroho ili tusiteteleke katika kumshuhudia Kristo katika magumu. Mtume wa pili aliyemchukua Yesu na kumuimarisha ni Yakobo. Yesu alimchukua Yakobo na kumuimarisha zaidi kwa sababu alijua Yakobo ndiye atakayekuwa wa kwanza kati ya mitume wote kufa kifodini. Hivyo alipaswa kuwa na matumaini makubwa kwa Bwana ili wenzake waige kutoka kwake. Na kweli Yakobo alikuwa ni mtume wa kwanza kufa kifodini. Alikubali kuuawa kuliko kumkana Kristo. Ni kwa sababu Yesu alimuimarisha. Na wenzake waliofuatia walikufa kifodini isipokuwa Yohane. Nao walikuwa tayari kufa kifodini ni kwa sababu waliona mtangulizi wao Yakobo amekufa kifodini. Hivyo nao waliimarika wakawa tayari kufa kifodini kuliko kumkana Kristo. Hivyo Yesu alimchukua Yakobo kwa malengo hayo. Mtume wa tatu aliyemchukua Yesu na kumuimarisha ni Yohane. Yohane alichukuliwa kwa sababu mbili. Kwanza, Yesu alikuwa anamwandaa Yohane ili amkabidhi Bikira Maria pindi Yesu atakapoondoka duniani. Na kweli pale msalabani Yesu alimkabidhi Bikira Maria kwa Yohane. Hivyo Yohane alipaswa kuwa na imani na mapendo ya kweli kwa mama Bikira Maria. Ndio maana Yesu alimchukua ili kumuimarisha. Sababu ya pili ya Yesu kumchukua Yohane ni kwa sababu Yesu alijua Yohane ataishi muda mrefu na atakuwa wa mwisho kufa kati ya mitume wote. Hivyo Yohane alipaswa kuwa na imani, matumaini na mapendo thabiti, kwani alishuhudia vifo vya wenzake. Hivyo hakupaswa kuteteleka. Na kweli ingawa alishuhudia vifo shahidi vya wenzake, lakini hakuteteleka. Hivyo ndugu zangu, ukiona Yesu anajidhihirisha kwako mara nyingi zaidi, ujue ana mpango maalum na wewe. Kwanza anataka akuimarishe wewe ili na wewe ukawaimarishe wengine, kama ambavyo aliwaimarisha zaidi Petro, Yakobo na Yohane ili wakawaimarishe wenzao. Pia ukiona Yesu anajidhihirisha mara nyingi kwako, Yesu anajua changamoto unazopitia au utakazopitia baadaye. Hivyo anakuimarisha mapema kama alivyowaimarisha mapema wanafunzi wake. Pia tambua kuna majukumu mazito Yesu anataka akupatie, majukumu yatakayoambatana na mateso. Ndio maana Yesu atajidhihirisha kwako ili kukuimarisha zaidi. Wanafunzi wa Yesu hawakujua kwa nini mara nyingi zaidi aliwachukua hawa wanafunzi watatu. Huenda hata wenyewe hawakujua, lakini Yesu alikuwa na mpango nao maalum. Wakati fulani unaweza kupitia changamoto nyingi, kumbe Yesu anataka akuimarishe kupitia changamoto hizo, ili na wewe ukawaimarishe ndugu zako ambao wanapitia changamoto hizo hizo. Wakati fulani utapata mafanikio katika maisha, kumbe Yesu amekupatia mafanikio kwa makusudi. Kwa kupatia mafanikio hayo, unapaswa kuwasaidia wengine. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sababu za Yesu kung'ara uso na mavazi. Ndugu wapendwa, sababu ya kwanza ya Yesu kung'aa uso na mavazi, Mungu alitaka kumtambulisha na kuthibitisha kuwa Yesu ni mwanaye mpendwa na tumsikilize na kumtii yeye daima. Ndiyo maana baada ya kung'aa uso na mavazi na Musa na Eliya kushuka na kuongea naye, sauti ya Mungu Baba ilitoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Na kweli baada ya sauti ile, Petro alimtii Yesu. Hakuendelea kung'ang'ania kubaki kule kwenye utukufu. Yesu aliwakataza habari ile wasiseme kwa watu, walitii. Ndugu wapendwa, tujiulize, je, sisi tunatii agizo hili la kumsikiliza na kumtii Kristo kama tulivyoagizwa na Mungu? Je, tunayatii na kuyaishi mafundisho yake? Watu tumeshindwa kuyatii mafundisho ya Kristo, ndiyo maana upendo, huruma, uvumilivu, unyenyekevu umepungua miongoni mwetu. Ndiyo maana hatusameheani, bali tunalipizana kisasi. Ndiyo maana tunatenda dhambi na wala hatutaki kutubu. Ndiyo maana madhehebu mengi yameanzishwa kwa sababu tumekosa utii kwa Kristo. Wanafunzi wa Yesu, kitendo cha kung'ang'ania kutaka kubaki kule kwenye utukufu ni kama walitaka kujitenga na wenzao kwa sababu ya ule utukufu walioushuhudia. Wala hawakuwakumbuka tena wenzao. Lakini Mungu akasema wamtii mwanaye, na wakamtii. Watu wanapoonjeshwa utukufu na Mungu wanajiona wao ni bora zaidi kuliko wengine, kama Petro, Yakobo na Yohane. Walijiona wao ni bora zaidi kuliko wenzao na wakataka kujitenga nao, waendelee kubaki huko huko katika utukufu ule. Wapo watu walioonjeshwa utukufu kidogo tu na Mungu na wakajiona wao ni bora zaidi na kujitenga na wenzao, na wakaenda kuanzisha vibanda, yaani madhehebu. Yesu aliwakataza akina Petro kujenga vibanda, yaani kujitenga na wenzao. Ukishaonjeshwa utukufu na Mungu, hata kama ni kwa kiwango kidogo, usihame dhehebu wala usiende kuanzisha dini nyingine. Petro alipotaka kufanya hivyo, Mungu alipinga akisema, msikilizeni mwanangu. Na Yesu alilipinga hilo akasema, rudini kwa wenzenu. Hivyo kama Wakristo tunapaswa kutembea pamoja na kuimarishana. Wale wanaojiona wana utukufu lazima washuke ili wawaimarishe wenzao, wasijitenge na wenzao. Mungu ametangaza waziwazi kwamba Yesu ni mwanaye mpendwa na tumsikilize yeye. Hivyo kama sisi hatumpendi Yesu, Mungu Baba anampenda mwanaye. Kama sisi hatumsikilizi mwanaye, Mungu anamsikiliza. Ndiyo maana katika somo la kwanza Danieli aliona Yesu akipewa mamlaka yote. Ndugu wapendwa, sababu ya pili ya Yesu kung'aa uso na mavazi ni kwa sababu alikuwa sehemu takatifu akisali. Katika Agano la Kale, mlimani ilikuwa ni sehemu ambayo watu walienda kukutana na Mungu, walienda kusali. Musa alikutana na Mungu katika mlima Sinai. Katika somo la leo, Yesu alienda kusali mlimani Tabori, na akiwa katika kusali sehemu takatifu, uso na mavazi yake yanang'aa. Musa na Eliya wanashuka kuongea naye. Ndugu wapendwa, nasi tunapokutana na Mungu mambo yafuatayo hutokea. Kwanza, tunapokuwa maeneo matakatifu au tunapokuwa katika sala, Mungu hushuka. Musa alipoenda eneo takatifu mlimani, Mungu alishuka kumsikiliza. Yesu alipoenda mlimani Tabori, watakatifu walishuka, Musa na Eliya. Pia Mungu alishuka, kwani sauti ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Hivyo nasi tunapokuwa maeneo matakatifu kanisani, kwenye hija, Mungu hushuka ili kutusikiliza. Mungu hushuka kwa njia ya neno lake na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo tusiache kwenda kanisani na kutembelea maeneo matakatifu ili kukutana na Mungu. Pili, tunapokutana na Mungu lazima tung'ae. Yesu alienda na wanafunzi wake mlimani kusali. Alienda faraga katika uwepo wa Mungu. Akiwa huko, sura na mavazi yake yanang'aa. Hivyo nasi tunapokuwa katika mazingira ya uwepo wa Mungu, sura zetu hung'aa. Nasi tunaambukizwa utukufu wa kimungu. Tunapokuwa katika sala, nyuso zetu, roho zetu hung'aa. Tunaposikiliza neno la Mungu, roho zetu hung'aa. Tunapopokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, roho zetu hung'aa. Tunapoungama, roho zetu hung'aa. Tunapokuwa faraga katika sala na katika mazingira matakatifu, roho zetu hung'aa. Hivyo daima tupende kutafuta faraga na Mungu. Tupende kutafuta muda wa kuongea na Mungu. Tupende kwenda maeneo matakatifu kanisani ili roho zetu zisafishwe kwa damu ya Yesu na kung'aa. Ndugu wapendwa, tunapokutana na Mungu tusing'ang'anie kubaki naye sisi tu. Wanafunzi wa Yesu wale watatu walipoona utukufu wa Mungu, walipokuwa katika eneo tukufu, hawakutaka kurudi chini kwa wenzao. Hivyo nasi tunapokuja kanisani, ni kweli tunakutana na Mungu kwa njia ya neno lake na sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na roho zetu hung'aa. Tunakuwa katika utukufu wa Mungu. Hivyo tunapompokea Yesu kwa njia ya neno lake na sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Tunapaswa kushuka kwenda kwa wengine, kwenda kuambukiza utukufu wa Mungu. Twende tukawashirikishe utukufu wa Mungu. Ndugu wapendwa, sababu ya tatu ya Yesu kung'aa uso na mavazi ilikuwa ni ishara ya kukubali kikombe cha mateso. Musa na Eliya waliposhuka waliongea naye kuhusu mateso, kifo na ufufuko wake. Hivyo Yesu aliyapokea yote, alikubali kuteseka, alikubali mapenzi ya Baba. Hivyo ndugu zangu, na sisi tunapokubali mapenzi ya Baba, hata kama ni magumu, tunapokubali kikombe cha mateso, tunapokubali kuteseka kwa ajili ya wengine, nyuso zetu zinang'aa. Nyuso zetu zinakuwa na nuru, roho zetu zinang'aa. Daima tunapotimiza vizuri majukumu yetu ya kila siku, nyuso zetu na roho zetu zinakuwa na utukufu, zinakuwa na nuru. Ila tunaposhindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, tunapokataa kuteseka kwa ajili ya wengine, tunapotenda dhambi, nyuso zetu na roho zetu zinakosa utukufu na mng'ao. Hivyo tukitenda dhambi, tukimbilie huruma ya Mungu katika sakramenti ya kitubio, ili nyuso zetu na roho zetu ziwe na utukufu na mng'ao. Yesu angekataa mapenzi ya Baba, uso na mavazi yake yasingeng'aa. Nasi tunapokataa mapenzi ya Baba, mioyo yetu inakosa nuru na utukufu. Ndugu wapendwa, sababu ya nne ya Yesu kung'aa uso na mavazi majuma machache kabla ya mateso yake ilikuwa ni kuonesha mwisho wa maisha yake na yetu. Yesu anang'aa uso na mavazi yake kabla ya mateso kuonesha ya kwamba ni kweli atateseka, atakufa, lakini mwisho wake ni ufufuko, mwisho wake ni utukufu, kung'aa uso na mavazi. Na ili kufikia utukufu huo ni lazima kuteseka kwanza. Hiyo ndugu zangu wapendwa, ili na sisi tuweze kufikia ufufuko na utukufu ni lazima kuteseka kwanza na kuvumilia mateso kama Yesu kwa ajili ya wengine. Hivyo tukiyapokea mateso kwa imani na mapendo na matumaini kama Yesu, pasipo kulalamika na kunung'unika, hakika na sisi mwisho wetu utakuwa ni mzuri, ni kupewa miili ya utukufu kama Yesu alivyovumilia, mwisho wake ulikuwa ni utukufu. Hivyo kung'ara uso na mavazi ya Yesu, Yesu alikuwa anaonesha mwisho wake, na mwisho wetu utakuwa na utukufu endapo tutakubali kuteseka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ndugu wapendwa, sababu ya tano ya Yesu kung'aa uso na mavazi, Yesu alikuwa anataka kuthibitisha kwamba kuna maisha mengine tena ya utukufu baada ya kufa. Kwani tumesikia katika somo la Injili kwamba Yesu alipong'aa uso na mavazi, Musa na Eliya walishuka. Wao walikuwa ni watumishi wa Mungu na walikufa siku nyingi kabla ya kuja kwa Yesu. Kitendo cha Musa na Eliya kushuka na kuongea na Yesu ilikuwa ni uthibitisho tosha kwamba kuna maisha baada ya kifo, tena maisha ya utukufu kwa wale walioishi vizuri hapa duniani. Musa na Eliya waliishi vizuri hapa duniani, walimpenda Mungu na kumtumikia. Walikutana na magumu katika kutekeleza majukumu ya Mungu, lakini walivumilia. Nasi tukimpenda Mungu na kumtumikia kwa upendo, tutavikwa taji la utukufu na tutaenda kuishi na watakatifu waliotutangulia. Musa na Eliya wangeishi vibaya maisha yao hapa duniani, wala wasingeshuka kuongea na Yesu na kuonekana katika utukufu. Hivyo ndugu zangu, katika sherehe ya leo ya kung'aa Bwana wetu Yesu Kristo, tuombe neema ya kuishi vizuri Ukristo wetu na kuvumilia mateso yatokanayo na kumtumikia Mungu na wenzetu, ili mwisho wa siku nasi tukang'ae sura na mavazi katika ufalme wa mbinguni. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea